Production iliyopo mitaa ya Likoma na Grey. Na leo katika kutembea tembea ambapo tunaendeleza kipindi chetu cha One Point na katika matembezi tembezi yetu tumekutana na mfalme mwenye mziki wake katika mitaa ya Uswahilini. Huyu ni Msaga Sumu mwenyewe, na leo tutajipatia mawili matatu ndani ya dakika 5 tujue nini ambacho ametuandalia katika mwaka huu wa 2020 na tunampata vipi na jinsi ya kufanya naye kazi. Yo, mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje?
Shwari shwari.
Kama kalambwanda eh?
Kama kalamani. Pamoja ai bana, fresh sana.
Ndio mwanangu. Eti
Tumezunguka sana mzee baba.
ndio eti habari.
Tuko maeneo ya Chanika huko.
Hapa ndio Chanika, Chanika kwa Mbiki.
Ndio.
Ndio maeneo yetu ya kujidai.
Sawa sawa. Ndio. Na alikuwa tunahitaji tujue tu katika mwaka huu wa 2020 leo tumejipangaje kuwapa ladha wa watazamaji wetu au mafansi wako wote kwa ujumla.
Mimi mashabiki wangu wapo kama kawaida, mimi waga sijipangaga. Mimi kila mwaka nafanya vizuri. Nikiachia ngoma mwakani na inavinduka hadi mwaka ujao. Hapa nyewe sasa hivi na midude kama miwili ishatoka. Nazungumzia Mchawi Pesa, nazungumzia Dodoki. Ukiacha hizo mwana mashine bado mpaka sasa zinafanya vizuri, siji shemeji nani. Juzi juzi nimeachia ngoma. Kwa hiyo mwaka huu 2020 naweza kusema bado. Na hapo tegemei kuna zingine bakora mbili zinakuja kama nne. Kwa hiyo ni naamini na muziki wangu najiamini, kwa sina maneno kwa swala hili. Kwa hiyo mashabiki wangu wategemee tu mambo mazuri. Na bado ngoma zinafanya vizuri. Dodoki pamoja na Mchawi Pesa. Zote ziko katika tu Msaga Sumu, YouTube ukienda Msaga Sumu unakuta, ukienda kwenye Instagram vyetu Mfalume wa Uswahilini unazikuta ngoma.
Ndio.
Na ngoma sasa zishaanza kuchafuka. Kwa hiyo sina shaka na 2020 kiukweli.
Ndio.
Niko vizuri.
Niko vizuri. Na nje ya kazi ya mziki, mzee baba, wategemea nini tena kipya katika mwaka huu pia?
Na vitu vingi tu unajua, kwanza labda niwaambie watu, unajua kwanza watu wanashindwa kuelewa. Unajua watu wengine labda nikwambie tu mtangazaji, kwa sababu kuna vitu labda hujaniuliza, niwaambie tu. Mimi jina la Msaga Sumu unajua nimejipatia mitumbani.
Ndio.
Unajua mimi kabla sijaingia bado kwenye mambo ya muziki nilikuwa mfanya biashara mitumba, unajua eh.
Ndio.
Alafu kama unavyojua sisi vijana tukikaa mitumbani Manzese pale. Mimi nilizaliwa Manzese. Chanika ni makazi tukaona kujua siku hangaika hangaika nini unajua ile.
Ndio.
Yote kupata sehemu mtu ya kutulia. Hapa si wasanii napenda sana sehemu za kutulia. Kwa hiyo nimeona Chanika kwa mimi kumetulia niko huku. Kwa hiyo cha msingi kumbe kabla ya muziki mimi nilikuwa mfanya biashara mitumba. Na bado biashara zinaendelea kama unavyoona. Alafu isitoshe mwanzilishi wa Kigodoro kama unavyoona kuna muziki ya Kigodoro, unaelewa. Kwa hiyo bado tuna kazi nyingi nyingi. Tunajua sio vizuri sana kuongelea ongelea kazi kwa sababu ukiangalia kuna watu wengine bwana wanakutolea macho. Unajua watu wengine hata ukiuza mchicha watu wana mind.
Ni kweli watu.
Kwa hiyo sio vizuri sana kutaka kutoa sifa zako biashara gani nafanya nini, lakini jua kabisa kwamba tuna kazi zetu, ukiacha muziki, nje ya muziki tuna kazi zetu ambaye maisha yanakwenda na familia pia.
Kwa hiyo mwaka huu wa 2020 kazi ni nyingi, wajiandae.
Nyingi sana, nyingi sana, wajipange. Nitakwambia tu wajipange. Ndio kama hapo nimeanza kufungua dimba na ngoma mbili. Yaani kuonyesha kwamba nina ngoma nyingi. Kwa hiyo nimeanza na ngoma mbili ambaye nazungumzia Dodoki pamoja na hiyo nani Mchawi Pesa. Ndani ya wiki hii. Ina maana hata tarehe 20 haijafika bado. Wategemee kuna madude mengine mawili tena.
Yaani ina maana kabla ya line kuzimwa.
Wana madude mengine mawili tena.
Safi sana.
Yanakuja.
Ndio.
Ukiacha hayo kabla tena mbele mbele kabla hajafika mwezi wa tatu kuna madude mengine. Yaani mwaka huu nitakukaza yangu kwa madude. Kwa sababu naamini kabisa ukiangalia sana watu wasingeli upande fulani wa misanda wana jipya ndio wana ukimya kingi. Unajua leo kutoa maneno kila siku, unajua kuja kuambia washabiki wako natakiwa utulie sana, uwe na maneno mazuri ya mashabiki.
Ni kweli, ni kweli.
Watu wengine maneno sasa hivi hawana.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nina maneno mengi. Kwa hiyo maneno mengi hasa sasa naonyesha kama mimi na maneno mengi. Natoa mbili, natoa mbili, natoa mbili afu nawapa arudisheni na mbili. Kwa hiyo niko vizuri tu, yani kiukweli.
Sawa.
Hii 2020 sina noma kabisa.
Sawa.
Nakuja vizuri kiukweli.
Ndio. Na wale ambao wapo wanahitaji labda wakualike katika show zao, wanakupataje mzee baba?
Show mara nyingi waga sio tuna manager. Kiacha manager sio na mashow. Kwa hiyo kwa msingi kubwa wakitaka labda na unajua nayo kitu tu namba sana na kuta wengine watu wengine hawana show wala nini. Ila wanataka usumbufu tu. Kiukweli kumbe watu wengi mimi naamini kumbe katika nchi namba zangu mwanazo. Ushaelewa. Kwa hiyo mimi naona haina tabu sana cha msingi kumbe au la wakitaka kukutana na meneja basi waingie tu Instagram waandike tu watakuta pa meneja Kandolo watazikuta, lakini wakitaka kupitia kwangu mwenyewe, unajua uzuri wake mimi na meneja ni kama marafiki tunavyoishi. Yeye anachukua kazi, mimi nachukua kazi. Cha msingi kuambia tu bwana wewe ushachukua basi fresh fresh. Kwa hiyo mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Kwa hiyo cha msingi mimi naona hata nikupata wewe sio mbaya, Msaga Sumu anampata kwa sababu wewe Unajua umenipataje mimi?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuambia kupitia ETV, kupitia nini?
Kupitia One Point.
One Point, kupitia One Point ukimkuta ujamaa basi unapata namba zangu, kwa sababu jamaa ikanitafuta mpaka nipate. Tena kanipata chimbo ambaye hata watu wengine pia hawezi kulipata chimbo hilo.
Sawa sawa.
Lakini bwana akanifumania. Kwa hiyo naweza kusema hii ni urahisi pia kutumia kwake yeye kunitafuta mimi. Au kuna vipi kabisa ndeni C9 Record pale, muulizie Msaga Sumu utamkuta Baba Kashi.
Ndio.
Baba Kashi naye unamjua, nimeimba naye ile Kidoti, nimeimba naye ile nyimbo iti mbili, nyimbo naweza kusema iti mbili zote zimepenya kama kaida yangu, ni mwanangu sana Baba Kashi.
Kali
Kwa watu ukipata Baba Kashi basi 9 Record, kwa sababu ndio studio yangu ambayo najivunia, unaweza ukanipata Msaga Sumu.
Sawa sawa, producer mkubwa huyo bwana Sinai.
Kabisa.
Ndio.
Labda tumwambie kumbe watu wanashinda kuelewa. Sineni kenyewe ndio alifanyisha 2005 na tano nahisi. Alipiga ngoma moja hiti sana ya kampeni. Na ilikuwa ikatingisha sana. Kwa hiyo lazima wajue kumbe pale C9 Record ndio kila kitu.
Sawa.
Na matumaini mwaka huu inaweza katoka hiti moja hatari sana.
Hatari.
Songei sana. Kwa hiyo vitu hivyo vinapatikana sehemu kama zile. Kwa hiyo na sioni shida sana. Watu wale wananitaka mimi, wanataka show zangu. Wakipitia pale, kupitia kwa kweli basi wananipata. Kwa hiyo sioni sana. Mimi sitafuti kama mwizi. Na sehemu kibao za kupatikana.
Sawa. Bwana, hayo ni machache katika mengi ya Msaga Sumu, na usikose kuendelea kuangalia vipindi vingine vya hapa hapa One Point, ujipatie story mbalimbali na wasanii wako na masuperstar wako kiujumla. Leo tupo na Msaga Sumu, kesho tutakuwa na mwingine zaidi, ili ujipatie mengi zaidi na ujue hawa watu wanafanya kazi gani sasa hivi, wamekuandalia nini katika 2020, ili wewe ambaye mdau uchukue fursa utembee nayo. Shukrani sana kwa dakika zako 5. Tukutane tena katika kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili tujue tunafanya nini na tunaendeleaje katika kipindi cha